Hayo maneno tu, hakuna binadamu asiyekula ugali.
Hivyo mtu akikwambia hana ugali kwanza hali ugali.
Mimi namuona kama anaita mapambo tu. Sio watu wa Uswahilini unatuletea mapambo. Kwa sababu mla ugali tunamjua na asiyekula ugali namjua. Uso tunaonesha kama yule anakula ugali, yule ali ugali anakula sembe hii nini?
Unaona?
Anakula dona. Sasa mtu si uongo. Unajua kwamba kitu moja mdogo wangu. Haya maisha ukiwafikiria watu wa mitandaoni, unaweza usinywe hata maji. Ukasema mimi sinywi maji na kunywa maji ya special. Wale wanakunywa hadi maji ya 200, mimi ndo nakwambia. Ila tu kwa sababu nje ya uso wa kamera watu wanapenda mapambo. Kuna muda unaiangalia page, unamwangalia mtu anavyojilamba. Mdogo wangu unaendoa ile, unaangalia upande mwingine. Kwa sababu kuna watu wana mambo mengi, unaangalia tu unacheka mwenyewe. Kwa asili ugali yeye nani? Ugali una kasoro gani? Alivyokuwa mdogo alikuwa anajua?
Hali ugali mbaya, hawezi kuishi Goba wala Mbagala, ni vichochoroni.
Yeye anaishi wapi? Ushawahi kwenda kwake? Sasa mdogo wangu. Kwani mimi nikisema sasa kuishi Goba au wapi? Hayo maneno tu.
Mpe vyake basi.
Ndio mwisho wa siku wale wakifaga tunaomba mchango. Mimi ndio maana nasema kila siku tuchunge kauli zetu. Tuchunge kauli zetu.
Hivi kwa nini wasanii sasa hawa watoto wa 2000 sasa hivi wamekuwa na kuigiza maisha. Utasikia mwingine yeye mali yake milioni 100.
Wanapenda vitu vizuri. Yaani mdogo wangu katika maisha kuna watu wanapenda vitu vizuri. Ndio maana mwisho wa siku unakuta watu wadaiwa kodi, wanafukuzwa, wanatolewa kwenye mitandao, mtu analia. Yaani fanya, ishi maisha yako. Hata kama uli ugali, kwani ukisema mbele za watu utakusaidia kitu gani? Mimi ukiniambia uli ugali mimi nakusaidia kitu gani? Nije kuulisha? Eh? Yaani vitu vingine ndio visaidie. Unajua kuna muda, kuna daktari ameshakwambia kuna watu wana ugonjwa wa afya ya akili. Sasa hivi 90% wengi tuna ugonjwa wa afya ya akili. Kwa hiyo kuna mtu akiongea jambo lake, mumsikilize tu. Kwa sababu kuna mtu anakurupuka tu asubuhi anaingia mtandaoni, mimi silali kitanda cha 500,000 wala cha 600,000, cha milioni 10. Ukimwangalia yeye mwenyewe anaonekana kabisa yule hata milioni 20 hana. Kwa hiyo ni ule ugonjwa wa afya ya akili. Utazidi kutupata watu wengi sana, wa 2000, wa 90, kwa sababu wazee ndo malazi yao, lakini kwa tunakuelekea ndo balaa dogo wangu.
Sasa watoto wa 2000.
Kwa hiyo mtu akiongea akifanyaje, unamwangalia tu. Huu mdomo kazi yake ni kulopoka. Lakini huu mdomo ukisimamaga yanaongea macho kwamba mimi amenifika, naomba msaada. Wangapi bwana alikuwa ananena vinywaji hivi vidomo vinaponza.
Mshauri basi mdogo wako.
Mimi namshauri kama hari ugali basi ale kande, ale miogo.
Na kuna vitamini anazikosa.
Kwa sababu ugali unataka uwe na nguvu, ndio maana mwanamke unataka ule vyakula vyenye nguvu. Sasa kama mwenzetu hali ugali, mimi ninashukuru kwa sababu amekataa chakula bora. Mimi angeniambia hali makande au wale ugali wa muogo au wali, maana hata ugali wa muogo kwa kweli umetukuza. Kwa sababu kabla ya hapo ina maana familia alivyokuwa mdogo kwa alisha ugali ule. Au kaja kwa mtu mzima ndo kaona ugali mbaya.
Na hawezi kukaa Goba. Wakati Goba sisi tunapajua sasa hivi ndo panaendelea, wala Mbagala.
Hayo maneno mdogo wangu we. Maneno ya kujipamba. Unajua mimi wa Tanzania mtu akishajiona ana shape na miguu minene basi yeye akaigoba, akai nini. Wakati sisi Uswahili tuna mapiskali. Mapisi walokwenda hewani, mtu shape unaweza kusema huyu akai chini au huyu ali chakula. Lakini anakula ugali wake na dagaa, anakula mikande, mipolo. Sasa sababu wale kwa sababu washapata umaarufu, alafu kuna muda akishaona mtu wa trend anatafuta sababu tu ya kutrend. Kwamba nikiongea kitu hichi nitakuja. Ukimjibu kashaenda mjini hivyo.
Wanasema kwamba wanajitabiria makubwa zaidi. Kwa mfano Judith alivyosema kwamba yeye anataka mahali ya milioni 100. Ina eti anajitabiria kwamba mindset yake inataka vitu vikubwa kwa atavipata.
Kwa sehemu gani za siri za kulipwa milioni 100? Au sasa maneno ya uongo bwana we.
Ndio watoto 2000.
Kwa hizi sehemu za siri unazozivalia nguo za ndani au kuna nyingine ya kwake au ya kwake adhabu imekuja na ndege ikashushwa mwilini? Wewe usiongee maneno hayo wewe. Hayo au unakuja kuolewa kwa 300,000 wanapumzika kimya majumbani mwao. Wewe maneno hayo wewe.
Watoto 2000 wana moto dazai.
Ama ndio maana wanaisha pabaya. Chunguza wengi wanaokwenda. Mwisho siku mbuya aibu yao wanapumzika chini. Wanakuja kutiwa mimba na tosoeleweka, wanalea watoto wao maisha. Unafikiri hata kesho akifela kiona na mtu wa hela ndogo atakuja pale mtandaoni? Kwa sababu mimi nimeolewa na 20,000 au 100,000. Maneno tumeona kwa Hamisa. Na Hamisa tu kaolewa na ng'ombe na watu wamemponda. Wamesema uongo. Binadamu wanaelewa hilo. Ha. Au hata mimi nikichukua migombe kijijini kaikodisha ikaletwa hapa nikasema nimeolewa kwa ng'ombe utaamini? Wangapi wanachukua migalo watia mbele majina yao? Wanaposti la kwangu mtu unaamini kale sio ya kwao.
Mimi bwana mara kwanza nilikuwa naamini sana mambo ya wasanii. Lakini toka nilivyoingia, waongo bwana we.
Uongo sana eh?
Yaani mimi kwanza naonaga watesekaga. Mtu anaenda kutafuta jumba huko wapi huko sijui huko labda Mbezi huko wapi, mtu anaenda kukodi nyumba mtu anaitengeneza, anaifanya ndoa ya kwake wewe.
Hivi Dazai, kwa nini wewe ni star unajua, mwigizaji mkubwa, lakini sikuonage ukikaa kwenye sana sana kuona uko zako Vingunguti, maisha yako ya Uswahili, wewe una
Yaani mimi ndo Mswahili, ndio maana hata ndio maana nashindwa hata kwa wanaume ambao wananiambia, yaani mambo ya kishua sitaki yaani sio kaa ndani, siwezi. Sasa mimi yaani mimi ndo nilivyozaliwa, yaani kunibadilisha mdogo wangu ni ngumu. Si unaelewa mdogo wangu? Yaani kunibadilisha mimi ni ngumu. Ndio maana nakuambia hata ukiniambia leo hapa niambie bwana Dazai to act. Nimenunua sijui ndama, sijui punda, mimi siwezi. Mimi yani kitu kwamba nimenunua punda usiongope kwa sababu naagiza punda Dodoma niwalete kwa ajili ya kazi zangu. Kuna muda nitamani nipande punda wangu nitembee mtaa mzima wanione. Kwa punda nitaagiza. Sikudanganyi. Lakini kama nimekuagiza sio range, sijui hapana.
Kwa hiyo Dazai, wewe usafiri wako punda.
Nampenda sana yule mnyama.
Kwa nini Dazai? Si kuna farasi.
Nimemkumbukia kwa farasi sasa gharama, punda si vijini wengi tuko. Punda.
Kwani wewe mtu wa wapi?
Mimi Mzaramo na mtu wa Tanga, lakini Dodoma punda mimi na rafiki zangu wanafuga mapunda kama wote kijiji kizima. Sema tu kwenye birthday yangu alishindikana punda alikimbia. Umesikia ndio macho amemfungasha kabisa, wampakize kwenye lori aje punda akaruka. Sasa huyo sio msimlete huyo. Paka karuka, huyo ana ishara nzuri. Kwa ndio maana lakini sababu yani mimi napenda sana punda. Yaani punda wangu ni mrembe, nipande punda wangu ni enjoy.
Sasa kwa Dar es Salaam hii.
Kwani kuna nini? Punda wangu mimi nini? Punda na msajili mwenyekiti anamjua na mtu anatia mkwala mnyama wangu asitembee kwa sababu punda sipako mchokoze ndio wangu. Hivyo mimi punda wangu natamba naye mtaje kumkorofisha? Ah. Dar es Salaam kila mtu na maisha yake mdogo wangu. Ndio maana kuna watu wanapanda ungo usiku, ni style zao. Kwa mimi natembea na punda wangu mchana, ni style yangu. Kila mtu ndo alichojaliwa style yake.
Dazai bwana, kuna bifu jingine. Mimi nimemwambia sasa hivi nyewe waigizaji bwana na mabifu imekuwa hot hot. Kuna bifu la Riyama Ally pamoja na Mary. Wanagombea mume. Na Riyama Ally anasema yeye ana miaka 46 ndio, lakini yeye bado binti mbichi.
Ukiona kwa mimi ninavyomuona bado binti, kwa sababu atembei mkongojo ule wala atambai, anakwenda kazini na miguu yake, anarudi na miguu yake. Kwa hiyo ni bado kijana. Mzee ni yule ambaye atembea na mkongojo, ambaye yuko ndani anapewa vyakula, lakini wewe ni kijana. Na kingine, huyo mwanamume ni wa Riyama au ni mwanamume wa nani? Basi mume anauma mdogo wangu, kwa sababu bado mdogo hujajua mahusiano. Lakini mume akichukuliwa, wewe imaeki uishiki. Saizi unalala usingizi upati, wewe utalala mawazo mia. Kwa hiyo kama anagombania chake kinauma. Na hasa mume mpangie malengo. Ndio maana hii baba siku hizi inakufa. Kwa sababu mtu sasa hivi anasema, nini mimi nije kuliua nikafungwe. Ndio unapolitafutia jini lina paralyze, unaliona tena unalilisha chakula, unatoka kama unalipenda, lakini kama upendi tafuta makombe kunywa, achana naye. Lakini mapenzi yanauma, sikwambie mtu. Ingekuwa tuna uwezo wa kuchukua kamera kuwafunga wanaume wanapokwenda tuwaone, tungeshukuru. Kwa hiyo Riyama Ally yuko sahihi, anagombania penzi lake. Na huyo alochukua penzi la mwenzie, mbona mibaba mingi mjini?
Bahati.
Bahati ya nini? Kariakoo vijana usiku, wavulana wazuri mahensam, wanaopaka mkorogo baki, wenye rangi za asili baki, wanalala kwenye maboksi. Wewe unaokota tu, unachukua unapeleka nyumbani, unakaa naye wewe.
Kwa hiyo namshauri akachukua vijana wa Kariakoo.
Kibao wazuri hao. Hao mchana ukikutana nao, kiatu cha 40,000, suruali 30, t-shirt ya kike ifika jioni anachukua box wanalala. Kwa hiyo unaenda kumchukua mmoja wapo, anataka hifadhi, sasa ataka handsome. Kule mahandsome wengi. Yaani mtu katoka kijijini kaja kutafuta maisha. Unamchukua, unamweka chini, unampa ile sala yako, unachokitaka nyumbani kwako. Welcome to home. Sasa ndo hapo ushamweka nyumbani tena wanakuja wanamuiba tena. Pale Kariakoo amuone. Wakishamu, yani ndio unajua mapenzi wana kama kamari. Kuna kushinda na kushindwa. Kwa hiyo kuna muda mapenzi tu yaache tu yaendelee. Lakini kiukweli inauma. Mimi kwanza ya mahali ningekuwa mimi. Yaani mimi kwanza bora ningepigana tu. Pigania penzi lako. Hata dini nakwambia ukipigana kwa haki yako hakuna dhambi.
Wangeenda kumpiga mimi.
Ngumi ngumi tu achagui nini. Wewe chukuaje mali yako? Piga hata kama mali hata yule bwana akakimbia wewe piga. Wewe pigana na yule mwanamke hata kesho na kesho kutwa wakikaa na yule mwenye mahusiano, sasa kweli mwanamke alinipenda kweli. Mpaka kanipiga akampiga mwanamke mwenzie. Lakini ndio hivyo wanaume hawana shukrani dada yangu. Wanaume, mtu anaitwa mwanamume wachache sana.
Wana ambao wanakumbuka kumbukumbu. Kwanza wanaume wanaga kumbukumbu inaonaga. Wallahi nakwambia hata wafanyeni, hata wabe mgongoni wazungushe nyumba hiyo utaona shukrani. Na kumbukumbu wana wachache sana. Na ukipata mwanamume mwenye kumbukumbu kalogwa wewe. Na kumloga sio mloga mara moja, waganga 10 20 ndo anatulia. Lakini mganga wako mmoja ukamchukua hapo nani Chanika, utegemea atatulia, utafeli.
Dada Zai, wewe wakoko umemweka hapo.
Mimi kwa kweli namshukuru Mungu wa kwangu na mwanga kama kioo hivi kwenye ndoo. Anacheza eh. Chanika simu moja tu. Anambia tulia, usio na haraka. Mimi sitaki mchezo kwa sababu sinishaona. Mimi ashanikuta. Kwa sitaki ili penzi liteseke tena. Mimi namwambia kabisa, mimi nakuloga, simfichi. Anambia wewe ukiweseka ujue dawa hizo. Kwa tulia. Ukijifanya usikii utakufa. Kwa sababu dawa zikizidi mwilini unaweza kuwa chizi. Kwa anaambia kweli mke wangu siloga, ambaye tulia. Kwa hiyo mwenyewe ajihami, simu zake zote ananipa napekua. Mke wangu mimi sina. Nikamwambia wewe cheza tu. Cheza na hisia yangu. Yataka kukuta makubwa. Kwa mpe ukweli mwanamume wako, simfichi. Kwamba mimi nakuroga, sikufichi. Tena sometimes usimuogope. Sometimes uchukue nyayo yake yeye anakuona. Chota na kijiko, kwamba unaona hii na kutengeneza. So anamtisha yeye mwingine ana masiara, kumbe anakumchezea kweli. Kwa hiyo ili mradi naye ajue kwamba huyu mke wangu ananipenda.
Kwa kuloga ndo kupenda.
Kumpenda ili atulie. Kwa sababu unamtengeneza mazingira atulie. Isitaki kutulia kwa amri ya Mungu, mtulize kichawi atulie. Ili mjenge familia. Kuna muda wanaume anapotoka, anakukimbia enda kwa mwanamke mwingine, anaenda kuteseka. Kwani mume wako akateseka umezaa naye? Kwani ukateseke? Kwa bora utumie mazingira ombo ili atulie mume wako. Na mwenyewe anakushukuru, unajua wengine anashukuru eh. Kuna mume kwa loga anashukuru, anambia mke wangu bora ulivyoniloga. Kwa sababu hela yangu haitoki sehemu nyingine, nakupa wewe tu eh. Kwa hiyo unamsaidia hata wewe bajeti yake ya pesa. Kwa hiyo kuloga kunasaidia mwanamume atulie na nyumba moja na afanye maisha, kwa sababu ile lake asitoe nje, ajenge, awe na maendeleo. Kwa anayekwambia ulogaji ni mbaya, kumloga mtu kumloga vibaya, kumloga wechizi, asiwe na maisha. Lakini unaloga penzi lako, hapana, kuna baya. Hata kama mwanamume wako asikii, mloge mdogo wangu. Funga kwenye miti kama hii mikubwa, kimya. Basi anapepea tu roho. Akitoka kazini mlo unamwambia rudi nyumbani, rudi nyumbani. Mapema 12 karudi. Yaani una enjoy hata wewe penzi lako. Lakini usipomloga una raha mdogo wangu. Ukikaa message zinaingia, mara katoka karudi usiku unalala unalia na moyo. Kwani ulie na moyo? Waganga wote waliojazwa wao waloletwa. Miganga hadi 10,000, hadi 2,000, unaogopa kitu gani?
Dada Zai, wape neno hao watoto 2000 wanaojitia wao ndo wakuchukua mabwana wa watu. Yaani siku hizi mtoto 2000 ukimwambia unataka mwanaume aina gani, anataka mbaba. Sasa hajui kama wababa pia wanawake zao.
Unajua mpaka watoto wanachukua baba, unajua kwanza mapenzi kuna watu wanaweka mazoea eh. Hata mama nao wanajisahau sana kwenye mahusiano yao. Wanashindwa kujitambua kwamba baba anahitaji mapenzi, anahitaji malezi. Pamoja hawa baba nao wanaletea kina mama UTI. Mimi nishapata kesi sana za mabibi wanaletewa UTI na wazee wao. Kwa hiyo baba mimi nawashauri kwamba kuweni makini. Hazuma ukitumia sana mwili unakuwa zinakuwa zinadunda. Mtawaletea wazee wenzenu mitihani kwa sababu mzee hana kasheshi, maskini wa Mungu. Unajua mwanamke ukishakuwa mtu mzima huna mbio nyingi, mwanamke wa babu ndo anahangaika. Kwa hiyo akina mama watu wazima wapambane. Na nyinyi vijana kuna malazi. Si muone mtu mzima kapiga magoti, kasha tumia dawa zake anakunywa kwa wakati. Ndio maana sasa hivi vijana wengi wana maradhi. Hospitalini ukutana na wazee, unakutana na watoto. Yaani wana watoto wadogo ndio sikia yule anaumwa, yule anaumwa, yule anaumwa, lakini kuja kufuatilia, kuja kupata malazi kwa ajili ya 20,000 inauma. Yaani bora upate malazi kwenye ajali. Unajua ni upate ajali au hujui kwa mwenza wako. Lakini kwa sababu hata wewe babu hata akikupa 200,000 mdogo wangu, leo akupe malazi ya miaka 20, miaka 30, ikukute ni bahati mbaya. Lakini sio hivyo. Kwa hiyo mimi nachoona hawa wanakwenda kwa popa afu siku wanadondoka chini. Kwa sababu mwanamume mwenye mtihani wake mdogo wangu, wengine wanauliwa. Taarifa ngapi nasikia mtu kafa gesti, mtu kachinjwa, mtu katupwa, mtu kafa, ukifikiria watu wadogo. Mimi mzee mzima hapo kunichukua ukanipeleka sehemu zisizoeleweka huko, sijui gesti kwa nani Mkulanga ndani ndani poli, mie nisiogope. Mimi kwanza huwezi kunichukua kile siku. Kwa sababu kuna vitu na sense kwenye akili yangu kama huyu hana njema na mie. Si unanielewa? Kwa hiyo watoto wa 2000 tulieni, mtakufa kama kuku. Hii dunia ina mambo mengi.
Linga na shepu yako, linga na kila kitu, lakini maradhi yakikukuta, shepu sawa na mchanga tu. Ndio maana ukaambiwa viatu ukiwa na pesa wewe utazikwa wapi? Chini. Hata ongee maneno 60 20. Kuna watu walikuwa na midomo. Sasa hivi wako wapi? Wamekufa. Kwa hiyo yaani watu walikuwa wajifunze. Hii kamdomo akana ponza ndugu wangu. Yaani hakuna kitu kibaya kama mdomo au kujivuna kwenye mbele za watu. Kuna watu kwenye mitandao wana husda ya mitandao. Yaani mtu ukiongea na kuangalia afa anakuambia, Mungu, hebu mpe jaribu moja tu tumuone huyu atafanya nini.
Kweli eh? Kumbe mtu usijisifie mitandaoni
Mimi nakwambia hivi, kuna watu wenye midomo.
ambayo inakupenya huko mtandaoni.
Na wanaumia, kwani waumii? Nyuma kamera wanaliaga wale kwenye mahusiano yao. Mimi nipendwe, mimi uliniahidi utanioa. Kwenye kamera mimi siolewi mpaka milioni 29. Akienda nyuma ya kamera amembeza bwana. Si ule utanioa eh? Si ulisema uko nje ya nchi. Njoo unioe. Na mabwana zao wabaya. Unakuta msanii ana bwana nywele sasa kavaa wigi. Minywele hapa, jitu jeusi sasa kima ndo mpenzi wake. Lakini kwenye mtandao mimi sitaki watu waache uongo bwana we. Kwa hiyo hicho ninachowafundisha, tuishi kwa maisha ambayo usifeki maisha. Ishi maisha yako ili kesho na kesho kutwa ukipata mtihani watu wajue wanakusaidia wapi.
Ndio.
Usiache watu wakupe maneno. Yaani umekufa wanakwenda na maneno tu mpaka unaingia kaburini. Kwa sio vizuri, tuache kujigamba gamba. Hata kama sawa ni unatengeneza context kwamba uonekane wewe ni nani. Lakini hizi angai zinazozitamka katika midomo yenu. Si bora hata Abigail asemaje kusonga ugali. Kwa sababu ukipanga mwili wako ule hawezi kushika mwiko. Anaweza akadondoka kwenye jiko kwa sababu mwili wake mdogo. Kwa hata ukiniambia mdogo siwezi kusonga ugali, naamini.
Kasa
Mwili wako na sufuria vitu vyote tofauti, kwa umedondoka kwenye jiko. Kwa hiyo yule mimi namwamini. Lakini yule mtu kakomaa kabisa huwezi kusonga ugali, unaweza.
na anasubu.
Tina sugu za mwilini zote 7 unazo.
Anaanza na anasema hawezi hali ugali.
Sasa nakula upepo huyo.